Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Kenya Digital News na Pasha TV pamoja na Penina Rasugu Media. Na leo hii tupo na mchungaji wa Mungu, tumemtembelea huku kwake Karen atuambie haya mambo Rigathi Gachagua ameyazungumza jana ya mabibi wa wale prominent people kama rais wetu Ruto kupigwa inakuwaje? Hebu yeye mwenyewe atuambie, yeye kama amekuwa pasta, amekuwa akihubiri na amekuwa akiambia watu vile wanafaa kuishi na familia za kwao. Hebu tumkaribishe Bishop Israel. Karibu sana pasta.
Asante sana Pasha TV, Digital TV na Penina Rasugu Media. Nashukuru sana kwa sababu ya kunitembelea kwenu mahali hapa, na kama unanitazama kwa mara ya kwanza, nakukaribisha tena na tena. Mimi naitwa Bishop Israel Yohana. Mimi ndio askofu wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry International. Siku ya leo ningetaka tuongelee kitu kimoja ambacho kinaitwa ndoa. Na kwa hakika Biblia yenyewe inasema katika First Timothy 3 inazungumzia habari ya familia na ndoa, na kwamba ibada njema huanzia nyumbani kwa mtu. Nyumbani kwa mtu kama ibada haipo nzuri, natumai kwamba hata kule kwingine ibada haiwezi fanyika mzuri. Hata hivyo hivyo hata wachungaji, mchungaji hauwezi kwenda kuhubiria watu wa kule nje na hali kwa nyumba yako wamekushinda. Kwanza unaanzia ibada katika nyumba yako, na ibada kwa nyumba yako ikikushinda, basi inamaanisha hata huko kwingine hauwezi. Kwa hivyo sasa, washirika wa kwanza ni mke wako na watoto wako. Hiyo ndio kanisa la kwanza, na kama hilo kanisa litakushinda, basi kule nje pia inaonekana kwamba hautaweza kule nje. Na tunapoangalia sasa jambo la mke ni nani? Mke ni ubavu. Mke alitolewa katika ubavu, inamaanisha kwamba mke ni mwili wako wewe mwenyewe, na mtu hawezi tesa mwili wake yeye mwenyewe. Mtu hawezi jeruhi mwili wake wewe mwenyewe. Akijeruhi mwili wake yeye ndiye anaumia. Na hivyo hivyo nakuta katika familia, wakati mtu mwanaume unapopiga mke, inamaanisha unajeruhi mwili wako, kwa sababu wakati mnapooana mnakuwa kitu kimoja, na mnapokuwa kitu kimoja inamaanisha kwamba mumekuwa mwili mmoja. Mmekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Kwa hivyo inapaswa kwamba nyinyi muishi katika kupendana, katika kuelewana, na pia muwe mfano mzuri kwa watu. Tunapoangalia sasa kama ni jambo la kwanza, mke ni kibali cha nyumba, na mke yule ndiye amebeba funguo za nyumba, na mke anaweza fanya nyumba ikuwe mzuri ama nyumba iharibike. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yule mke usipompa amani, na wewe mwenyewe hutapata amani. Kama yule mke utamzuia atumie kibali chake, basi wewe pia hata uongozi wako utakuwa na shida. Sasa tukiangalia kama historia kwamba ya nchi kwa kawaida first lady ndio huwa sasa mwenye kukaribisha watu katika nyumba. First lady ndio kama mama sasa ya watu katika nchi. Na huyo sasa, jambo la kwanza, anapaswa kuwa mama ambaye anapata amani ya kutosha. Anapaswa kuwa mama ambaye moyo wake umejaa furaha, na moyo wake ukijaa furaha, moyo wake unungunike kidogo, basi inamaanisha kwamba nchi haitaenda vizuri. Inamaanisha pia hata muongozo wa nchi hautakuwa mzuri na utawala wa nchi hautakuwa mzuri. Na kwa muda nazungumza kwamba kitaa hapo mbeleni kidogo namuona kwamba mama wa nchi First Lady wakati alipokuwa mke wa Vice President kitambo, nakuta kwamba alikuwa anaombea nchi na anaandaa hata mikutano ya maombi, na alikuwa anaombea nchi na nchi ilikuwa na amani ya kutosha. Lakini wakati tu amekuja kuwa kama mama wa taifa ambaye sasa ni mke wa rais, hatujamuona kwa muda mrefu, hatujamuona akizungumza sana. Mara nyingi tunamuona tu kwenye internet akiwa amevalia miwani na labda uso wake unakaa kuhuzunika. So hapo kunaonekana kwamba kuna mambo ambayo inaendelea ambayo haiko mzuri.
Katika maisha yake. Na ni vizuri sana. Sasa ni ushauri wangu tu kwamba nyumba haiwezi kusimama ikiwa na mgawanyiko. Nyumba ikiwa na mgawanyiko haiwezi simama. Nyumba ikiwa na maelewano ndipo sasa huwa inasimama. Na unapoangalia tangu kunyamaza kwa mama Rachel, tangu kunyamaza kwa mama wa taifa, nchi umekuta kwamba imekuwa na mambo mengi sana. Imekuwa na mgawanyiko mkubwa sana. Watu wamekuwa na kutoelewana. Kumekuwa na vita vya hapa na pale, kumekuwa na maandamano ya hapa na pale, kumekuwa na mauaji ya hapa na pale, kwa sababu mama wa nyumba naye sauti yake haipo, na labda kama sauti ipo imepuuzwa.
Pastor, tukiwa pale tukisikiza Rigathi Gachagua akizungumza, kwa kweli alikuwa anaashiria mke wa rais ambaye ni Rachel Ruto. Na mwaka uliopita pale Disemba wakiwa kule maeneo ya Eldoret, alitokea usiku kama amevaa goggles, amevaa miwani, na watu wakakuwa na maswali chungu zima. Kuna wale ambao wanasema anapigwa, na Rigathi Gachagua amesema haya mambo tumekuwa tukiyanyamazia, tunajua Rais Ruto huwa anapiga bibi. Labda hapo utayazungumzia vipi?
Kwa kweli hakika kama mimi najua kwamba sina ushahidi wowote wa kusema anapigwa, na kama anapigwa ni hatia, ni kinyume kabisa kumpiga mke. Maana biblically mke si wa kupigwa, mke ni msaidizi, na kama mke ni msaidizi, msaidizi wakati wowote hapigwi. Na wakati unapopiga msaidizi ina maana kwamba sasa wewe nafikiri kazi yake hataifanya vizuri, na labda unapoangalia kwa Biblia.
Kwa hiyo Pastor, wakati ambapo Rais Ruto aliapishwa, na kwa kweli ilikuwa furaha kubwa sana hapa katika taifa la Kenya. Mke wake ambaye ni Rachel tulikuwa tunamuona kila wakati anatembea kwa makanisa akiomba, mpaka kuna wakati ambao tulikuwa tunasikia kule State House maji inaombewa inakuwa divai. Siku hizi inakuwaje?
Na kile kuna clip nimezungumza mahali na nikasema kwamba kuna wakati ambapo Mama Rachel alikuwa naomba katika roho na kweli, lakini walipoingia State House, kuna kitu nazungumza kuhusu State House. State House tangu kitambo imekuwa ni nyumba ya miungu, sio Mungu. Imekuwa ni nyumba ya miungu ambayo sio miungu ya kawaida, miungu ya Baali. Na walipofika pale, nafikiria badala ya kuondoa ile miungu, waliongezea miungu nyingine katika State House, kwa sababu nafikiri kuna watu wengi waliletwa katika State House na wengi in the name of kwamba wanakuja kuombea taifa, na wengi wakawa hired hata kutoka Nigeria wanakuja kuombea State House ama wanakuja kuombea nchi. Na inapofikia kwamba mtu amekuwa hired kwa maombi, automatically ondoa Mungu, kwa sababu maombi mtu inapofika mtu alipwe ndio aombe, ni maombi gani ataomba? Kama sio miungu ambayo imeinuliwa mahali pale. Watu wanaoabudu miungu hao ndio wanajua kwamba lazima watolewe miungu yao ama walipwe kwa sababu ya kufanya ya kuinua miungu. Kwa sababu unapojua kwa kawaida, unapoenda kwa mganga, jambo la kwanza hautaenda mikono tupu, na mganga anapotoa huduma yake lazima apate ujira wake, na iwapo mtu ataomba ili apate ujira, basi huyo sio Mungu anayemwomba, huyo ana miungu yake anayeakilisha mahali pale. Kwa hivyo State House, miungu walipoingia mahali pale kutoka Nigeria, kutoka Ghana, basi walibadilisha State House na walifanya State House sasa, walileta miungu ingine ya kigeni ikaongezewa kwa ile miungu ambayo iliyokuweko tangu kitambo. So uwepo wa Mungu ukatoweka, na mahali uwepo wa Mungu umetoweka, mambo hayaendi sawa vile yalivyokuwa mwanzoni. Mambo lazima yaende katika njia ambayo si sahihi hata kidogo. Maana unakuta sasa nao hata wengi wanaoenda kwa yale wanasema ni maombi, wanapoenda mahali pale unakuta mtu ameenda mikono tupu, lakini anatoka hapo na bahasha. So jambo la kwanza, hii maombi unaenda kulipa, kuomba ndio ulipwe, eh? Kwani ni biashara gani inafanywa mahali pale? Basi hapo ina maana kwamba Mungu amewekwa kando na miungu ikainuliwa.
Pastor, tukiwa pale tunakumbuka kwamba rais na mke wake akisema kwamba State House ilikuwa imebadilika kama club ikakuwa bar, na walipoingia pale wakabadilisha na wakaweka kanisa pale ndani. Lakini sasa hivi unazungumza mengine, unasema kwamba wale watu ambao wamekuwa wakienda pale ni miungu mingine tofauti na ile ambayo labda sisi wenyewe tunaielewa.
Sasa swali moja niwaulize, pastor wa State House ni nani? Mnajua pastor wa State House?
Rais Ruto pia yeye anapenda Mungu sana.
Sasa mimi swali nauliza, pastor wa State House ni nani?
Rais Ruto.
Rais Ruto ndio pastor wa State House. Na kama Ruto ndio rais, ndio nini, ndio pastor wa State House, bas hapo nafikiri kwamba sasa mumeweka kejeli katika kumdhihaki Mungu, kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa kudhihakiwa. Na anasema Mungu wetu anasema kwamba yeye ni Mungu na wala hashiriki utukufu wake na mtu awaye yeyote. Na kama Mungu ni Mungu, ina maana kwamba mtu anayefanya kazi ya Mungu afanye kazi ya Mungu peke yake, si kazi ya Mungu, si mwanasiasa, na afanye kazi ya Mungu. Unaelewa, wanasiasa wengi 99 ya wanasiasa ni watu ambao wako na miungu yao, na kama uko na miungu yako ambayo umeinua na pia unataka kusema kwamba utamtumikia Mungu, Mungu si wa kuchanganya, utakuwa unadhihaki Mungu. Unapomdhihaki Mungu, hapo ndio ghadhabu ya Mungu huwa inashuka. Na unapoona ghadhabu ya Mungu inaposhuka, ndio mambo mengine unaona yanatokezea, kama sasa ya kunguru kuingia kwenye State House. Eh? Maana sasa watu wamemdhihaki Mungu. Na watu wanapomdhihaki Mungu, sasa Mungu anaonyesha kwamba amekasirika. Na nikasema vizuri, kunguru wanapoingia mahali, kunguru wanaashiria kwamba hii kuna roho ya uasi. Rebellion in the State House. So kunguru wanapoingia State House inamaanisha kwamba kuna roho ya rebellion katika State House. Mungu aliyeanza naye sio Mungu ambaye wako naye sasa. Walianza na roho lakini wamemalizia na mwili. Nataka muulize, niwaambie tu kimoja. Machozi ambayo Rais Ruto alikuwa analia akiwa deputy president, mbona saizi huwa alii akiwa president? Mbona halii sasa? Wakati alikuwa anapiga magoti akilia, mbona yale machozi ya siku hizi apige magoti na akilia? Alifika mahali alipapo alikuwa anataka. Maana sasa maandiko yanasema kwamba kuna wengi watakuja kwa jina la Yesu. Kuna wengi watakuja wamevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni nini? Ni mbwa mwitu. So State House imegeuka, imekuwa madhabahu za Baali. Sasa nakwambia ile spirit ambayo inaendelea pale ni ya Antichrist, ndio iko mahali pale. Na ndio nakuta mama kama Ruto hawezi, mama kama Rachel Ruto hawezi inuka, hawezi ongea kwa sababu amezingirwa na maroho ambayo si za kiungu. Amezingirwa na madhabahu ambayo si za kiungu, zinapigana nayo usiku na mchana. Kwa hivyo hawezi kuinuka, akijaribu kuinuka zinamnyamazisha. So kwa sasa State House ambayo iko sasa, hata kama waliondoa baa, waliondoa tu baa, waliondoa tu ulevi, lakini hata baada ya kuondoa ulevi wakamkaribisha shetani. Kuondoa baa na kukaribisha nini shetani, hakuna tofauti. Miungu ni ile ile. Ni yao tu waliongezea mahali pale. Unapoenda kama kwa duka ya Muhindi utakutaga ana miungu kama wa ng'ombe, ya nini na nini. Na wewe unapokuja na wako, hata unapomwambia Yesu ama unapopeleka picha ya Yesu pia anaongezea kwa miungu zake pale, ama unapopeleka picha ya Maria pia wanaongeza kwa miungu zao, zinakuwa nyingi. So hao waliongeza miungu yao State House, hawakuondoa, waliongeza.
Rais Ruto na mke wake pia wamekuwa wakizunguka na tuna nanukuu maneno yake akisema kwamba Ruto akisema kwamba atakapomaliza mambo na uongozi ataenda kukuwa evangelist. Inakuwaje?
Sasa yeye alisema vizuri na akataja kanisa ambalo atakuwa ameenda, ataenda kuwa evangelist. Alitaja vizuri na akasema ataenda kuwa evangelist katika kanisa la Full Gospel. Kwa hivyo kama waliweka mikakati na Full Gospel aende kuwa muandike kuwa kazi ya evangelist, sioni kama kuna tatizo, sababu hiyo ni mikakati ya wanadamu, lakini si mwito wa Mungu. Na mikakati ya wanadamu, mnapoweka mkataba kama wanadamu, basi huo ni mkataba wenu.
Labda watatubu.
Sasa Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa rehema. Na mtu akitubu basi namrejelee Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Na kama atamrejelea Mungu na amue kufanya kazi ya evangelist na aende kwa crusade ahubirie watu waokoke, basi Mungu pia ni wa rehema. Nafasi bado ipo.
Labda Pastor, maneno yako ya mwisho kwa familia kutokana na visa ambazo zimekuwa zikitoka, wengine wanapigwa, wengine wanapigana, labda una maoni yepi kwa Wakenya wote?
Kwa Wakenya wote katika familia, ili watu wabarikiwe, ili baraka ziwe katika familia, lazima amani iwepo. Amani inapokuwa katika familia, jambo la kwanza, huo ndio mlango wa baraka. Maana mahali kuna amani pia kuna furaha. Mahali kuna furaha, baraka yaja. Baraka haziji mahali ambapo hakuna amani. Baraka haziji mahali ambapo hakuna furaha. Kwa hivyo furaha ya Bwana inakuja mahali kuna amani. Kwa hivyo mawaidha yangu katika familia kwamba wanaume msipige wake zenu, na pia naye wake yenu, Biblia inasema watiini waume zenu. Jinsi Kristo alivyo. Mtu anapotii mwanaume wake ni hivyo, ni sawa sasa vile ambavyo jinsi ni kama vile ambavyo Yesu alivyoweka pale kwa ajili ya kanisa. Yaani ni ishara moja kama vile Yesu alipowekwa pale kuwa ishara ama mfano mzuri kwa kanisa lake. Na hiyo ndiyo maana ya kumtii mume wako. Unapomtii mume wako, basi ni kuonyesha ni ishara nzuri ya kuleta amani katika familia, ni ishara nzuri ya kufanya ile familia iweze kubarikiwa na kuinuliwa na uwepo wa Mungu uonekane katika familia.
Labda Pastor, kuna mtu angependa kukufikia, labda utapeana namba yako ya simu na mahali ambapo labda anaweza akakupata.
Mimi nasema mtu kakiwa within Nairobi area, niko na ofisi yangu Chokaa. Niko na ofisi yangu Chokaa mahali pale. Unaweza kuja kuniona moja kwa moja, tuonane uso kwa uso. Tunapoonana uso kwa uso tunaweza ongea mambo mawili matatu. Kama ni maombi tufanye maombi pamoja, kama ni ushauri nitakupa ushauri, na kama wewe uko mbali, nambari ya simu nitapeana hapo, na wale ambao wako mbali kama Amerika, hao ndio nawaruhusu kwamba waweze kunipigia kwenye WhatsApp. Kama uko hapa Kenya, nipigie simu direct. Hakuna haja ya kuingia kwenye WhatsApp kwa sababu nao kila kitu kina gharama yake. Na nasema leo usinipigie, unapopiga usikie kwamba sijachukua simu, usivunjike moyo. Jaribu tena na ujaribu tena na ujaribu tena, kwa sababu nahudumia watu wengi sana katika ulimwengu mzima, nahudumia watu wengi sana. Simu nazopokea ni maelfu na maelfu ya simu kutoka pembe zote katika ulimwengu huu. Kwa hivyo unapopiga simu yako, piga kwa imani na uamini ya kwamba nitachukua hiyo simu yako, na pia kama tutapata nafasi ya kuongea vizuri, nitakupa mwelekeo uje kwenye afisi yangu na tukae chini tuongee. Na msisahau pia kuna hii huduma tuko nayo ya Penina Rasugu Foundation ya kusaidia mama kwenye slum. Unaweza donate nguo, unaweza donate unga, unaweza donate viatu, unaweza donate vitabu na kile ambacho Mungu pia atakuwezesha pia kufanya, na tutashukuru Mungu. Na pia tuna huu nini, kuna huu nini tumeanza, kuna hii mikakati tumeanza ya kujenga kanisa kubwa. Kama unaweza kututumia mabati, utusupport na mabati mahali pale, ama ni chuma ama ni changa simiti, Mungu akubariki sana. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.